Inawezekana kwa sababu pia kuna kipato kinachokidhi mahitaji kwenye daladala hiyo hiyo.
Kwa siku unaingiza kiasi gani?
Kwa kiwango cha chini ni kuanzia 5,000 kupanda juu. Kutokana na mwili ulivyoamka ulivyo. Ukiamka uko timamu wa mwili, unaweza ukapiga hadi 12,000 au zaidi.
Na ripoti kutokea katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, ambapo kwa siku ya leo niko mtaani kwa ajili ya kuja kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wanajishughulisha katika swala zima la usafiri. Hawa vijana wamejiajiri kupitia baiskeli zao ambazo wamekuwa wakizitumia kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ayo TV na Millard Ayo tumefika katika mtaa wa Msalala Road, halmashauri ya mji wa Geita, kutaka kuzungumza nao kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo kupitia kazi zao. Mbali na hiyo pia watatufafanulia usafiri huu kwa nini umekuwa ni maarufu sana ndani ya mkoa wa Geita. Mimi naitwa Baraka Makongo Fulgence, twende tukaungane nao ili tuweze kufahamu kuhusiana na usafiri huu ambao ni maarufu ndani ya mkoa wa Geita, sambamba na kutuelezea kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo wanapokuwa wanafanya shughuli zao za usafirishaji. Kwa majina yako unafahamika kwa jina gani?
Fahamika kuna Kadogo Paulo au kuna Edwin Paulo. Ni mkazi wa Nyankumbu. Kazi yangu ni kazi ya daladala hii ya baiskeli. Kazi hii nimeianza mwaka 2023 mpaka cha leo. Changamoto ninazopambana nazo ni kuhusiana na barabara ile ya napambana na bajaji. Bajaji wanapiga sana mikasi. Yaani unapofika sehemu unataka kunyooka barabara, mwenzio ameshaingia katikati. Yaani pamba moto ndio ninayopambana nayo, angalau ya kuona hivi jinsi ujinasue na kipato cha daladala. Kipato cha daladala chenyewe ni kizuri, unaweza ukapata kahela fulani kakakizi mahitaji yako na ukafika sehemu ukaamua kufanya kazi nyingine. Hapa nimefika sehemu nikaacha daladala, nikapambana na pikipiki, kaingia kwenye bodaboda. Bodaboda pale nimepambana nayo na yenyewe nikaiona changamoto yake, nikarudi wapi kwenye baiskeli tena.
Baiskeli inalipa sana.
Baiskeli yenyewe inalipa kwa sababu haitumii mafuta. Na maana unapopata kidogo ukakilinganisha na kwenye pikipiki, najikuta yani baiskeli angalau, sababu haina tumizi ya kusema nitaweka oili wala nini. Lakini changamoto sana iko kwenye barabara ya bajaji hizi.
Okay, bajaji wanasumbua sana.
Bajaji wanasumbua sana sana. Na maana anaweza ukakata mkasi, yani hata umeshamfikia hawezi akajua hivi yuko nyuma yangu au yuko mbele yangu. Najikuta amekupiga mkasi. Mara nyingi nimeshapata nayo bajaji ni sababu ya ajali zile. Nishapambana nazo bajaji kwa ajili ya ajali. Saa zingine unajikuta unamgonga ubavuni, saa zingine anakugonga nyuma. Yaani kwa vile unaona ni kazi ndio yenyewe, hauna ujanja.
Wanasema kwamba eti waendesha baiskeli huwa ni wabishi sana wanapokuwa barabarani. Hii kauli ni ya kweli au sio kweli?
Sio wa kweli hiyo. Wabishi unapolingana na mtu umeshamkosea kisha kuambia na wewe kaja juu, lazima mtabishana. Sio kusema hivi hata nimefanya hivi akawa ni mbishi. Changamoto mbishi ni wa bajaji.
Kwa siku unaingiza kiasi gani unapokuwa unafanya kazi yako ya kuendesha baiskeli?
Kwa siku angalau kama mwili wako ukiwa ni vizuri, umeamka vizuri, unaweza ukapambana na shilingi 10,000, 8,000, 9,000 kuja mpaka kwenye 5,000, na maana kujisikia kwa hali inavyokwenda.
Wewe umeajiriwa ama umejiajiri?
Mimi nimejiajiri.
Sawa. Wanasema kwamba muda mwingine mnatumia dawa za asili mnapokuwa mnaendesha hizi baiskeli. Lina ukweli ndani yake?
Sio. Hakuna cha dawa hapo. Dawa ni nani yako tu, imani yako, sababu dawa ni nguvu zako. Unapokuwa na nguvu zako za kufanya kazi, kwa sababu ukitumia dawa barabarani humu, na maana utawabeba wateja wote. Sasa utajikuta yani labda unabeba mwenyewe mpaka utachoka mwenyewe, utayaacha, sababu dawa kwenye baiskeli haipo, tadanganyana tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Imani Marichades,
Unajishughulisha na kazi gani hapa mjini?
naendesha daladala,
Daradara, mtu akizungumzia daradara anamaanisha ni zile ice. Kwenu nyinyi huku tunazihitaji?
daladala ya baskeli.
Okay. Kwanza Watu wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje mnaendesha baiskeli, mnatumia nguvu kubwa, mnawezaje kuitumikia familia mnapokuwa mko nyumbani?
Inawezekana kwa sababu pia kuna kipato kinachokidhi mahitaji kwenye daladala hiyo hiyo.
Kwa siku unaingiza kiasi gani?
Kwa kiwango cha chini ni kuanzia 5,000 kupanda juu. Kutokana na mwili ulivyoamka ulivyo. Ukiamka uko timamu wa mwili, unaweza ukapiga hadi 12,000 au zaidi.
Wewe umejiajiri au umeajiriwa?
Nimejiajiri.
Umejiajiri.
Ndio.
Okay. Mwanzoni kipindi hujajiajiri ilikuwaje, labda pengine changamoto ambazo ulikuwa unakumbana nazo?
Zilikuwa ni nyingi kwa sababu unakuta unafanya kazi, unamfanyia bosi, bado hujaweka familia, bado hujaweka matumizi madogo madogo kama ya nyumbani. Kuna kuta changamoto zinakuwa ni nyingi tofauti na mtu aliyojiajiri.
Jamii huwa inawachukuliaje mnapokuwa mnafanya kazi zenu, hasa mnapokuwa mnaendesha baiskeli mkiwa barabarani?
Tunadharaulika kwa kweli. Tofauti na bajaji au bodaboda tunadharaulika si daladala. Sababu wanahisi, yani tuseme ni kwamba mtu anadharau kazi hajui kipato kilichomo ndani yake. Ila kwangu mimi na muda sasa hivi ni mwaka wa 3 huu naendesha daladala na mpaka sasa mimi mwenyewe nimeshaajiri. Kwa waga kwenye kazi yoyote ile lazima pawepo changamoto. Na hizi changamoto ukikubali kukabiliana nazo unaweza ukavuka kwenye hiyo hatua kwenda hatua nyingine. Wale wanaodharau kazi ya daladala ni wale ambao hawajai kufanya au hajui kipato kilichomo ndani yake. Ndio hivyo.
Na wateja wenu huwa ni wa aina gani kwa upande wa kike na upande wa kiume?
Mimi naweza nikasema ni upande wote, ila asilimia kubwa ni kwa wanawake.
Ni wale ambao unakuta hawana hela au hata matajiri pia mnawabeba?
Hata matajiri pia tunawabeba, wale ambao wanaheshimu kazi, sio wote ila. Ni
Umewahi kudhulumiwa? Maana tunasikia kwamba kwenye hii kazi ya daladala mnadhulumiwa sana.
kudhulumiwa kupo, unaweza ukambeba mtu akakwambia anaenda sehemu fulani ukampeleka, ukishafika hiyo sehemu anaweza akaingia, hujui kama kuna njia ya pili, anaingia kama ni kwenye geti kuna mlango wa pili, anaingilia huko anatokea upande wa pili kule, au anaingia na bana mle mle ndani moja kwa moja. Utamsubia dakika 30 hadi 40, utaamua kupotezea tu uondoke, uendelee na kazi zingine.
Na wewe pia ni mmoja kati ya wanga ambao walishawahi kudhulumiwa.
Ishawahi kutokea ndio.
Ni kiasi gani labda pengine ili tuweze kufahamu?
Na ni hela ndogo tu hizi hizi tunazokusanya 300 300 tu.
Na ukafuatilia lakini bado huyo mtu hukumuona hata kumuona pia.
Ndio. Sikumuona, niliingia mpaka mle ndani kwenye geti. Nikaulizia wakasema amepitiliza, hajakaa. Kumbe ndani ya geti ilikuwa ni fence, lakini upande wa pili kulikuwa kuna mlango pia. Manake aliingia akapitiliza, hakukwama hata mle ndani.
Unaitwa nani?
Naitwa Wilson Deus,
Wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Kigoma.
Vipi kuhusiana na hii kazi ya daladala, kwa siku inakuingizia kiasi gani?
Hii kazi ninavyoiona siku hazilingani, naona naweza nikapata 5,000, 10,000, 4,000, 3,000 kutokana na siku ya hali ya hewa. Ndo siwezi nikasemea kwamba inaweza kila siku hela ya limited ndo hii.
Wewe umejiajiri ama umeajiriwa?
Nimejiajiri.
Umejiajiri.
Ndio.
Baiskeli ulinunua kiasi gani?
85.
85,000.
Ndio.
Ulinunua kwa mtu?
Ni kwa mtu.
Changamoto ambazo mnakumbana nazo ni zipi labda?
Changamoto tunazokumbana nazo, unaweza ukapeleka mtu anakuambia nisubirie hapo, alafu akaingia getini, yani akaenda mazima harudi. Ndio hizo changamoto tunazokutana nazo.
Na imewahi kukutokea wewe ukampeleka mtu akakudhurumu, akapitiliza moja kwa moja kurudishia tena nauli yako?
Ndio nishawahi hiyo kunitokea.
Sasa haya malalamiko huwa mnafanyeje au mnayapeleka wapi?
Haya malalamiko, kwa maana ni changamoto tu za barabarani tunavungana nazo. Ndio hiyo.
Kwa nini huu usafiri ni maarufu sana ndani ya mkoa wa Geita?
Huu usafiri naona tu usafiri kwa huyu mkoa wa Geita tu unajali kama wananchi wadogo kama wenzetu hivi. Ndio tunashukuru hilo. Ungefukuzwa sisi kama ambao hatuna mitaji ya kujiajiri, naona tungepata changamoto.
Lakini pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya abiria ambao pia wanatumia usafiri wa baiskeli kutaka kufahamu kuhusiana na changamoto ama malalamiko ambayo wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wamekuwa wakiwadhulumu hawa waendesha baiskeli ambao wako hapa mkoani Geita.
Steven Gabriel,
Wewe ni mkazi wa wapi?
Kazi wa mbugani hapa Geita.
Na wewe ni mtumiaji wa usafiri huu wa baiskeli?
Ndio, huwa natumia hii daladala, zinatusaidia sana usafiri wa baskeli hizo.
Malalamiko huwa yanakuja kwamba muda mwingine mnawadhulumu hao watu ambao wanatafuta riziki. Kwako wewe unalizungumziaje?
Labda kwa wengine, lakini kwa mimi hapana. Hao wanatusaidia mno. Sababu ukiwa na 200 twende Nyankumbu wanakupeleka. Ukiwa na 300 wanakupeleka. Yaani haina shida kabisa.
Unauzungumziaje huu usafiri? Ni fahari kwa Geita ama unatakiwa uondolewe tu?
Hapana, na wenyewe wanatafuta riziki, haiwezi kuondolewa, si unatafuta.
Wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo kudhulumiwa, lakini pia na kuonekana kwamba hawafai kuonekana katika maeneo mbalimbali. Wewe unaizungumziaje labda?
Hiyo sio sahihi, kwa sababu kila mwanadamu anatafuta riziki kwa kutumia mbinu zake. Sasa unaposema aondolewe mjini wakati anatafuta riziki, unakuwa hujamtendea haki. Kwa sababu hata bajaji wanatafuta riziki, hata hizi wanatafuta riziki. Itafika wakati wenyewe watajiondoa wenyewe.
Niko na blaza hapa, tunazungumzia kuhusiana na huu usafiri. Wewe unauzungumziaje huu usafiri? Tuanze kwa majina yako.
Naitwa Maulidi Kitenge. Maulidi Kitenge ni mzaliwa Msala Road.
Unaitwa Maulidi Kitenge? Yeah, okay. Unazungumziaje kuhusiana na huu usafiri wa daladala? Watu wengi wanaubeza kwamba haufai.
Unatusaidia kwa sababu gani? Unapopanda bajaji mna jero, yaani hata hapo jelo. Sasa hiyo anakuambia hata 200 kuna sokoni hapo. Kidogo inakuwa nafuu nafuu, gharama inakuwa ndogo ndogo, hizi inatusaidia saidia. Watu nafurahi.
Baadhi ya abiria unakuta wanalalamikiwa kwamba wanadhulumu.
Inategemea na mtu sasa, anamchukua yule jamaa. Kuna jamaa gani? Changamoto ya mtu. Ila kwangu mimi haijanitokea.
Hujawahi hata kudhulumu wewe.
Kwanza mimi sio daladala. Umeona?
Wewe ni abiria.
Mimi wa mtaa. Alafu nimetoka mtaa wangu, naenda mtaa wangu, naenda nyumbani hapo. Kapigi kakale menu fresh.
Kwa vijana ambao hawajishughulishi unaweza ukawaambia kitu gani?
Wenyewe kama hajishughulishi. Kazi yenyewe kazi zipo kwa sababu mimi fanya kazi machimboni, kazi ziko kule hata nyingi, unajishughulisha kuchota hata maji nini, kuingia hata doalani nini. Kazi zipo, sema nini? Wanakuja wanaona zile kazi hazifai, kazi ngumu, wanaona kama vile zinawasumbua, wanarudi mjini. Kwa hiyo hata mimi vibaka vibaka hawa naona kama vile washamba sana.
Nashukuru sana kaka.